Hili ni banda langu la vifaranga. Leo nimeamka asubuhi nikaona banda langu ni chafu kidogo, nikaona ni bora nilisafishe. Banda la vifaranga inapaswa kuwa ni safi wakati wote, lakini mimi kwa sababu ya muda kidogo kunibana, nikawa nimechelewa kidogo kulisafisha. Hapa sasa ndo nalisafisha, natoa uchafu wote ambao na unaweza kuwa unahifadhi magonjwa kwa vifaranga. Umuhimu wa usafi katika banda husaidia ukuaji wa kuku kuwa bora zaidi, kwa sababu kuku hawapatwi na magonjwa kwa haraka au kirahisi kama ilivyokuwa kwa banda likiwa chafu. Pia husaidia kuondoa uwezekano wa kuwepo kwa viroboto, utitiri na wadudu wengine ambao si rafiki sana kwa uleaji wa vifaranga vyako. Wengi wetu tunashindwa kufanikiwa katika ufugaji kwa sababu hatuzingatii usafi wa mabanda ya kuku pamoja na vifaranga. Ili kufanikiwa, ni muhimu kuzingatia mambo yafuatayo katika usafi wa banda lako. Kwanza, andaa timetable ambayo itakufanya wewe kila siku wewe unafanya usafi wa banda au ni mara kwa mara unafanya usafi wa hilo banda likae safi muda wote. Pili, kama umeajiri vijana wa kufanya usafi, basi hakikisha angalau hata kwa siku mbili, kila baada ya siku mbili au tatu unaangalia banda lako, je, ni safi au limefanyiwa usafi? Lazima uzingatie vitu kama hivyo. Tatu, ni vizuri ukatumia dawa katika usafi wa banda. Ukisha fanya usafi wako pale, na dawa maalum ambayo unaweza kupulizia ili kuepusha na kuwaua wale bakteria ambao wamebakia katika banda lako. Hii itakusaidia wewe kuepukana na magonjwa mara kwa mara ambao yanawapata kuku pamoja na vifaranga wadogo. Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba katika banda lako usiruhusu kila mtu akawa anaingia. Leo umeleta mtu huyu ameingia na angalia banda lako, mara kushikashika kuku, kufanyaje. Usiruhusu hilo swala likajitokeza, kwa sababu watu wengine wanapoingia kwenye banda lako wanaingia tayari na vimelea vya magonjwa ambavyo vinaweza vikaja vikaathiri kuku wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia jambo hilo. Kwa wewe mfugaji unayeanza, usikate tamaa pindi magonjwa yanapotokea na athiri kuku wako, bali unachotakiwa kufanya ni kukaza buti, kuhakikisha kwamba magonjwa yote yanayotokea dalili zake unazijua, umepata elimu nzuri ya ufugaji wa kuku, unawalisha chakula kizuri. Hii itakusaidia sana sana sana. Usisahau kusubscribe channel yetu kupata mafunzo kama haya.